Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Sauti za Biblia. Mimi ni msimuliaji wako Fredi Madeje. Katika Biblia Takatifu yako majina ya watu ambao waliitwa kuonesha mahali walipotoka. Yako majina mengi, lakini leo tutaangazia majina mawili. Jina la kwanza ni Mariamu Magdalena. Kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 2 kinataja wanawake waliofuatana na Yesu. Mojawapo wa wanawake hao aliitwa Mariamu Magdalena, ambaye alitolewa pepo 7 na Bwana wetu Yesu Kristo. Wanawake hao walizunguka sana na Yesu katika miji na vijiji wakihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na zaidi ya hayo, wanawake hao akiwemo Mariamu Magdalena walimhudumia Yesu kwa mali zao. Mariamu Magdalena aliambatana na Yesu hata kwenye safari yake ya mwisho akiwa hapa duniani. Alikuwepo wakati Yesu anakata roho pale msalabani, sawasawa na kitabu cha Marko sura 15 na mstari wa 40. Mariamu Magdalena hakuishia hapo tu. Wakati wengine wamejifungia wanalia, yeye alienda kaburini kulia. Akawa mtu wa kwanza kutokewa na Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufufuka. Akawa tena wa kwanza kuzungumza naye, na hata alipotaka kuwa wa kwanza kumshika, hilo lilishindikana, kwani Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Si hivyo tu, lakini pia alikuwa wa kwanza kupokea agizo. Na agizo lenyewe linasema ya kwamba, nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Na hiyo ni sawasawa na kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 11 mpaka mstari wa 18. Lakini je, unafahamu ya kwamba Magdalena halikuwa jina lake? Naam, halikuwa jina lake, bali jina la mahali alipotoka, yaani Magdala, yenye maana ya mnara. Eneo lilipatikana pwani ya bahari ya Galilaya, takriban maili 3 kaskazini mwa Tiberia. Hivyo unaposema Mariamu Magdalena, uwe una uhakika kwamba inamaanisha Mariamu alitokea Magdala na si Mariam binti wa Magdalena. Mtu wa pili ambaye tutaenda kumwangazia leo ni Yuda Iskariote. Yuda alikuwa ni mmoja wa thenashara 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Umaarufu wake mkubwa ni kutokana na usaliti aliofanya kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika bustani tulivu ya Gethsemane. Yuda Iskariote ndiye alikuwa mtunza fedha wa kikundi kilichoongozwa na Yesu. Lakini kwa bahati mbaya, Yuda alikuwa mwizi, na hii ni kulingana na kitabu cha Yohana sura 12 na mstari wa 6. Jambo lingine la kumuhusu Yuda ni kwamba baada ya kuwa Yesu amechukuliwa na kuhukumiwa, alijuta usaliti aliofanya, akarudisha pesa kwa makuhani, wao wakazikataa, akaamua kwenda kuzitupa hekaluni na kuamua kufanya uamuzi mbaya wa kujinyonga. Sasa mbali na hayo yote, jambo la kustajabisha ni kwamba Iskariote halikuwa jina lake, bali inasemekana iliashiria jina la mahali alipotokea, yaani Kerioth, mji mdogo unaopatikana kusini wa Yudea, sawasawa na kitabu cha Yoshua sura 15 na mstari wa 25. Babake na Yuda aliitwa Simoni, na hii ni kulingana na kitabu cha Yohana sura 12 mstari wa 4, kama ambavyo imeelezwa vyema katika lugha ya Kiingereza, mathalan kwenye toleo la King James. Na kwa sababu hiyo Yuda anakuwa ndiyo mwanafunzi pekee wa Yesu Kristo ambaye alitokea Yudea, kwa kuwa wanafunzi wengine wote wa Yesu Kristo walitokea Galilaya. Usiache kuifuatilia Sauti za Biblia wakati ujao.